Mashabiki wa Simba Sport kwenye kuchangia damu hapa, na zoezi hili litaendelea hadi saa ngapi na mambo mengine tutaendelea kuuliza tunaendelea.
Ya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi letu limekuwa na mafanikio makubwa, limekuwa na mwitikio mkubwa. Watu wengi wameitikia kuja kutoa damu hapa hii leo, na hii ni kuonesha kwamba tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kuwashawishi watu na watu wamekuja kutoa damu. Sio jambo dogo hata kidogo kumshawishi mtu kuja kutoa damu yake. Nchi kama Ujerumani ukitoa damu unalipwa fedha kidogo kama fidia. Tanzania ni bure. Kumshawishi mtu aje kutoa damu ya bure ni kitu kigumu sana, lakini kwa mapenzi ya wanasimba na nchi yao na kwa mapenzi ya wanasimba na timu yao, kwenye kutii maagizo na maombi ya klabu yao wamejitokeza hii leo, na nashukuru Mwenyezi Mungu tumefikia malengo. Malengo zaidi watazungumza watu wa damu salama, lakini sisi kama Simba tukiangalia watu wetu wanatoa damu tunafarijika, tunaona ya kwamba tumefanikiwa.
Mashabiki wamefika, lakini kubwa zaidi wanalotaka kulifahamu ni kuhusiana na jezi mpya zenye mdhamini mpya kifuani pale. Jezi mpya zinatoka lini?
Ya, jezi mpya zitatoka kabla ya Simba Day, tutazindua jezi mpya. Kumekuwa na hali isiyokuwa ya kawaida ndiyo ambayo imepelekea kuchelewa mpaka leo hii hatujazindua jezi, lakini tunapambana kuhakikisha kwamba kabla ya Simba Day jezi zitakuwa zimeshatangazwa, wanasimba wote wameshaziona na wameshazipata. Tunaomba radhi sana, tumechelewa. Hakuna uzembe, hakuna makusudi, ni suala ambalo kwa asilimia kubwa liko nje ya uwezo wetu na ndio maana tumechelewa, lakini muda wetu utafika na tutazindua na watazivaa na watafurahi.
Inasemekana Simba Sport siku ya kilele cha Simba Day mtacheza na timu kutoka Zambia, Red Arrows, mabingwa wa Zambia. Hizi taarifa zikoje, na labda kama sio, ni timu gani ambayo mtakwenda kucheza nayo siku ya Simba Day?
Ya, tutatoa taarifa very soon na tutawaambia lini timu hiyo inawasili, mwende tukasaidiane kuipokea pale airport. Ni timu kutoka wapi tutawajulisha. Simba tuna mfumo wetu wa kutoa taarifa. Leo tunatoa taarifa kuhusu hiki, leo kuhusu hiki, leo hii mchana kuna taarifa nyingine kuhusiana na Simba tutaitoa kesho asubuhi hali kadhalika. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda kuelekea siku ya tukio, ndio siku ambayo tunatoa taarifa moja kuhusiana na Simba Day. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi ndugu zangu waandishi wa habari, tutawaambia lini na nani tunacheza naye, lakini ni mtu bingwa kutoka kwao, ni timu ambayo tunaamini itakwenda kutupa challenge ya kutosha na kuwafurahisha wanasimba ambao watajitokeza kwenye Simba Day na wale ambao wataangalia nyumbani.
Umetuambia leo kuna taarifa mpya kupitia Simba, ni mchezaji wako mnakwenda kumtambulisha.
Kaa kwa kutulia, muda ukifika utafahamu, wala usio na wasiwasi, lakini ni taarifa nzuri na mtafurahi waandishi na watafurahi wana Simba.
Ipo.
Ahmed, umezungumzia swala la kwenda kuzindua jezi. Tutegemee mashabiki wategemee jezi bora za msimu kama iliyomalizika.
Simba tumeshapita zile level ya mwaka huu mmepatia, mwaka huu mmebahatisha. Simba tumeshapita zile level za kuwa na mashaka mashaka, sio zitakuja nzuri ama zitakuja mbaya ama zitakuja za hovyo hovyo. Simba tumeshafika level ambayo tunafanya vizuri kwenye upande wa jezi mpaka mwisho wa hii dunia. Kwa hiyo wana Simba wala wasiwe na wasiwasi, na naamini hawana wasiwasi, wanajua tu Vunja Bei hana kazi mbovu, Vunja Bei hana ugaigai, Vunja Bei hana mbambamba, ataleta jezi classic, jezi ya maana. Simba tumeshapita huko kwa kushikilia roho, mama yangu jezi zinazinduliwa leo, sijui zitakuwaje. Yaani Simba tuna relax tu, zikizinduliwa najua utakuwa ni mnyama mkali.
Umekuwa mfano mzuri leo, umekuwa mmoja kati ya washabiki wa Simba na mwanachama ambaye umeweza kuchangia damu. Kwa mashabiki ambao wanasuasua kuja kuchangia damu, unawaambia nini?
Ya, mimi niwaombe tena, niwaombe sana, ili ni jambo muhimu mno. Unaweza hii leo kwa kuwa unadunda na damu yako mtaani ukadhani kuna watu ambao hawahitaji, ama ukahisi ya kwamba wewe hautahitaji kesho hiyo damu. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, tujitahidi sana kushiriki matukio kama haya. Damu unayoitoa itamsaidia mtu ambaye aidha ni mtu wako wa karibu huna taarifa, ama mtu yoyote ambaye ni Mtanzania. Kwa hiyo akipata hiyo afya atarejea mtaani na yeye atakuja kutoa damu, itakuja kukusaidia wewe mwenyewe.
Mwaka 2018 nilipata ajali, nikapelekwa Muhimbili, nikapelekwa Moi, nikawekewa damu, sijui ni damu ya nani. Kwa hiyo hii leo na mimi nakuja natoa damu, sijui inakwenda kumsaidia nani, lakini uhakika ni kwamba inakwenda kumsaidia mtu. Kwa hiyo wewe mwenyewe huwezi kujua lini utahitaji damu, kiwango gani utahitaji damu. Kwa hiyo ukitoa leo, maana yake unajiwekea akiba kwa ajili ya siku yako na wewe ikifika kuchangiwa damu.
Tukio hili lina mwendelezo.
Ya, tukio hili tunafanya maalum ndani ya kipindi hiki cha wiki ya Simba, lakini damu inahitajika kila siku na kila siku kuna upungufu. Kwa hiyo wanasimba katika maeneo yao wajitahidi wanapokuwa na shughuli yao ya uzinduzi wa tawi ama shughuli yao yote ya kumwagilia moyo, basi wanaita watu wa damu salama, wanachangia damu. Baada hapo tunaendelea kuwa nchi. Tiketi tumeanza kuuza tangu siku ya Jumapili na zinaendelea kuuzwa na mwitikio ni mkubwa, lakini ni waombe wanasimba wasisubiri siku ya mwisho ndio wakaanza kulalamika mtandao unasumbua. Tiketi zinauzwa mapema, hata hapa ambako tupo wauza tiketi wapo, na kila tunapofanya activities mbalimbali tunakuwa na muuza tiketi kuwarahisishia mashabiki wa Simba wasipate tabu kwenye ununuzi. Lakini tunawakumbusha kwamba wiki hii kuna matukio ya timu, kuna matukio ya timu nyingine na wauza tiketi ni hao hao N-Card. Itafika siku mtandao utazidiwa, alafu Masimba utaanza kulalamika na vitu kama hivyo. Ndio maana tunawasisitiza na tunawahimiza sana wanunue tiketi mapema. Watarejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Simba, kwa maana Simba Day. Asanteni, mnaniongelesha mpaka damu haitoki.
Ukiwa kama mwanachama wa Simba Mnyama, sogea eneo hili tuchangie damu, na bila kusahau tiketi zinapatikana hapa hapa kuelekea Simba Day siku ya tarehe 8. Tiketi zinauzika hapa hapa, unachangia damu, unanunua tiketi kwa kuondoa usumbufu.